Leo nyewe mnafuzu tena kwa kuongoza kundi. Pengine inaonyesha kiasi gani mmekomaa kwenye michuano hii.
Swali zuri lo.
Wameshindwa kuutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, semaji.
Mwandishi anauliza wenzetu wameshindwa kufuzu robo finali. Is that your question? Lanza kwanza niseme kwamba mimi nimefurahi vibaya mno katika Watanzania wenye furaha wewe.
Ukuwa mzalendo.
Katika Watanzania wenye furaha kubwa mmoja wao ni mimi na wa pili pengine ni Steven Wasira baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini mimi ndo naongoza kwa furaha
Midia ndo kazi yako.
Tanzania.
baada ya nyuma mwiko kushindwa kwenda hatua ya robo finali, na ninaisema hili very clear tena kwa kujinafasi kweli kweli. Ninazo sababu za msingi ambazo zinanifanya nifurahi kweli kweli hii leo na furaha na sasa hapa sijui kitu gani kimenifurahisha zaidi, Simba kuongoza kundi au nyuma mwiko kuondolewa, sijui.
Toka jana ulikuwa na hiyo furaha lakini.
Nayo
Na tulisikia ukisema kwamba huna uzalendo kabisa.
Endelea kujifunza Ahmed.
Na robo finali sio kila
sina tuna timu ya taifa, tuna CHAN, tuna nini, tuna AFCON, uzalendo utajiplace huko.
Tuendelee kwenye furaha.
Ninayo furaha kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza, Simba tumekuwa na consistency ya kuishia hatua ya robo finali, na nikafanya utafiti mwaka jana nikajiridhisha kwamba Afrika ni timu tatu ama nne tu ambazo zina uwezo wa kwenda robo finali tatu ama nne mfululizo. Ni Al Ahly ndio huwa lazima atoboe kwenda robo finali. Wa pili ni Mamelodi Sundowns, lazima atoboe kwenda robo finali. Watatu ni Wydad Casablanca, lakini naye Wydad ukimwangalia anakwenda anatoka. Mfano kama safari hii ana miaka miwili hajatoboa kwenda hatua ya robo finali. Wa nne ama watatu anaingia Simba Sports Club. Kwa hiyo kufika hatua ya robo finali ya michuano ya Afrika consistently sio jambo jepesi na sio jambo dogo hata kidogo. Ni uwekezaji mkubwa na juhudi kubwa ambazo Simba Sports Club tunazifanya. Kwa kuwa Simba tumekuwa na hiyo consistency, ikawafanya watu wengine sasa kutamani, ikawafanya watu wengine waone kawaida, na ikawafanya watu wengine watubeze kwamba sisi ni wazembe tunaishiaga tu robo finali, wakatuita na mwaka huyo.
Wakawaita mwaka robo.
Kwa hiyo nikawa naomba Mungu mchana na usiku na wenyewe washindwe kwenda robo finali, ili akili sasa ziwarudie ya kwamba kumbe kufika robo finali is not a joke. Kufika robo finali ni kazi unayofanya. Mwaka jana asante Mungu amefika robo finali, tukasema twendeni na mwaka huu, mwaka wa pili mfululizo, wameishia nafasi ya tatu baba, wameshindwa kufika robo finali. Kwa hiyo kwenye akili zao hivi sasa wanasema kweli wale Simba wanaume kila mwaka wanakwenda robo finali. Ukizungumza nao kwenye midomo yao wanaweza wakaita tantalila, lakini kiukweli kwenye mioyo yao wanasema wale Simba kuna kazi kubwa wanaifanya, wale Simba kuna uwekezaji mkubwa wameufanya kiasi cha wao robo finali yakawa ni maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo nilitaka hilo walione mapema na wameliona, wameshindwa kwenda robo finali, sio mara tatu ama mara nne mfululizo ambao Simba tumefanya, wao mara mbili tu mfululizo wameshindwa kutoboa baba. Ujue robo finali sio hatua ya kutamani, sio ukiwa na hamham unaweza ukafika robo finali. Robo finali ni hatua ambayo lazima uwekeze kweli kweli. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ambayo nilikuwa ninaomba dua vibaya vibaya ili wasitoboe, na Mungu amenisikiliza, hawajatoboa. Na ndio maana natangaza hadharani ya kwamba ninayo furaha kubwa mno wameshindwa kwenda robo finali ili waone kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Unawakera sasa kusema hivyo.
Au ulikuwa upendi ule msongamano, au ulikuwa upendi msongamano wa airport?
Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo imenifanya nifurahi mno, zilikuwa zimeshaanza kalukuleta. Tukifuzu robo fainali tutakuwa watano, tutafikisha alama 39, tutamshusha mnyama, mnyama atabaki nafasi ya sita. Yaani nafasi ya tano barani Afrika ni swala la kuota tu nadhani. Yaani umekaa, umejifungia, umetamani tu kuwa nafasi ya tano Afrika. Simba we have been struggling kwa zaidi ya miaka 6 sasa, tuko nafasi ya sita.
Acha basi.
Alafu eti wewe umelala na kuamka uje ufike nafasi ya tano Afrika, labda kama utahongwa, lakini kwa ubora hawana ubora wa kuwa namba 5 barani Afrika.
Kwani CAF wanahonga?
Nategemea unajipitishaje mbele ya wakubwa.
Bwana Ahmed
wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Sijamaliza baba,
Hajamaliza.
leo
usinikatishe. Au umekuja na maswali yako?
Watasema.
Kwa hiyo nilikuwa ninataka washindwe kufikia hiyo nafasi ya tano kwa ubora Afrika.
watajuta leo.
Ili waone kwamba sio kazi nyepesi hata kidogo. Simba kufika hapo tumechukua miaka, huu mwaka unaokwenda sasa ni mwaka wa 6, bado tuko nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Sasa wewe utamani tu, mwaka juzi umeokota fainali yako ya marehemu wengi ukafika fainali, mwaka jana ukafika zako robo fainali, mwaka huu robo fainali yako ya 3 eti ufike nafasi ya mpira wa hivyo hamna. Kwa nilikuwa nataka nione wanashindwa kufika hiyo nafasi ya 5 Afrika, ili sasa akili ziwarudie kwamba namba 5 kwa ubora Afrika sio swala la kutaka, sio swala la kutamani, ni swala la kuwa na ubora. Lakini huwezi kuwa namba 5 kwa ubora Afrika kwa aina ya wachezaji wa kuokota waliokuwa nao, kwa aina ya wachezaji ambao wamefukuzwa na kuachwa Simba Sports Club, alafu ukawa nafasi ya 5. Haiwezekani. Na ndio maana nilikuwa natamani vibaya mno hii siku ifike, na kweli siku imefika, wameshindwa kutoboa hatua ya robo finali. I'm extremely happy.
Eh?
Ya waendelee kujifunza, waendelee kujifunza, na sisi tutaendelea kutoa darasa kama kawaida. Maswali mengine tafadhali.
Semaji, performance ya Ateba tunaona pia na staili mpya ya nywele, ni kama alidhamiria kwenda kufanya ubaya ubwela leo hii.
Ya Ateba kusema kweli ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ana goli ngapi? 4. Ana goli 4. Tunatafuta golden boots ya Ateba ya kwenye michuano ya CAF.
Ya Ateba CAF. Oh. Inawezekana eh?
Yes, kwa sababu tuna mechi nyingi zimebaki. Robo finali 2, nusu finali 2, finali ngapi hizo? Mechi 6 wewe, mechi 6 wewe.
Sawa. Semaji mbili. Ah, finali kumbe ziko mbili sita, yes. Nikajua moja.
6. Kwa hiyo kila mechi akifunga moja moja hapo anaweza akafikisha goli 8, tukachukua golden boot hiyo, safi kabisa.
Semaji wakati
Bwana Kibu Dennis, namna ambavyo umeitazama performance yake kwenye mchezo wa leo, Kibu D, Kibu Denga.
Kibu D ni only special guy kwa ajili ya michuano ya kimataifa, na amekuwa na performance nzuri sana kwenye michuano ya kimataifa msimu huu, ukiachilia goli lake la 3 ambalo amefunga hii leo na goli la 4 ukijumlisha na lile la Al Hilal Tripoli, lakini amekuwa na kiwango kizuri sana Kibu Dennis, Kibu Prosper. Wale ambao walikuwa wakimhesabia Kibu ana siku 360 hajafunga bao, sijui wamekufa wote, sisikii hizo hesabu siku hizi, hawamhesabii tena, hawamhesabii tena Marekani.
Maishia njiani.
Kibu Dennis ameonyesha ubora wa hali ya juu sana na amekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Hawajafika Norway.
We are very proud of him.
Elie Mpanzu mechi nyingi ambazo
semaji wakati una
Ushauliza bado?
ameanza
Ngoja tu, bado. Ngoja basi tuanze la karibu hapa. Likipwe.
Elie Mpanzu mechi nyingi ambazo ameanza ameshindwa kudhihirisha ubora alionao, na mechi nyingi tumeona akianza lakini baadaye anatoka nje. Lakini mchezo wa leo amemaliza dakika 90 lakini amekosa baadhi ya nafasi ambazo angeweza kuweka mpira wavuni, inawezekana mngeshinda mabao mengi.
Elie Mpanzu, labda kama hauangalii boli sawa sawa ndio unaweza kuona hajatimiza majukumu yake, lakini kwa sisi Simba Sports Club unaotuona hapa tunasema ya